Nawasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na ningali ninaenda mbinguni, sijaasha safari ya kwenda mbinguni kamwe. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani. Wewe uliyekufa msalabani Yesu kwa sababu ya dhambi zangu, I honor you, I glorify you, I exalt you. You are mighty and there is no other God like you. You are the one who died on the cross because of our sin. I honor and I appreciate you. Ingia ndani yangu tena na unicleanse na damu yako Yesu Kristo. Na ninakuomba umkumbuke huyo ambaye Baba anasikiza hii video, namfunika na damu yako Yesu Kristo. Mapenzi yako Yesu Kristo kwake iwe zaidi. Jina lako Kristo litukuzwe. Likumbuke kanisa lako lilimomo duniani siku ya leo. Utupee revival makanisani ama kwa kazi yako Baba. Mwana wa Mungu, pokea sifa, pokea utukufu. I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. And I speak blessing and breakthrough in thy life in Jesus' mighty name. Father, wale ambao wameokoka, wale ambao wameandika majina yao kwenye kitabu cha uzima, wape ujasiri. Cause many to be watoto wako na wa chosen. In Jesus' mighty name. Ndahoya na ndacokia ngatho. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ningali ninaenda mbinguni. Namfurahia mwana wa Mungu ambaye alikufa msalabani kwa sababu yangu. My brother, my sister, nimeuona mkono wa Bwana siku hizi, miezi hii kadhaa ambayo imepita. Unajua kila kukuchapo unasikia mtu ananipigia simu ananiambia, "Oi pastor, tuombe na wewe, mambo yangu imekuwa hivi." Kuna mama moja amenipigia simu hapa nikikuja kwa ofisi, akaniambia, "Do you know, tuliomba na wewe nikiwa na asthma, saa hii nimepona." Mwingine naye alinipigia akaniambia, tuliomba na wewe kwa sababu ya mtoto wangu na ukamtendea, amefanyiwa. Mwingine naye tukaomba na yeye akiwa hasikizani na mtoto yake. Mama anafanya kazi mbali na kwao ushagoni hapa Central. Sasa kijana anakuwa kichwa gumu. Ninaelezea mama, lete tuongee na yeye, na nina hakika Mwenyezi Mungu ataingilia katika conversation ambayo tutakuwa na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu akatengeneza mienendo ya huyo kijana mpaka siku ya leo mama ananipigia simu ananiambia, kijana amekuwa mzuri mpaka homework anafanya, the kind of life that we are living. My brother, my sister, don't be late in whatever. Usipitwe na Kristo wakati huu, maana ukipitwa na Kristo wakati huu itakuwa ni hasara sana kubwa kwako. Sikia hii na hii usipende ikupate. Mahali ninaishi hapa kwetu, juzi tu vijana kadhaa wakaingia kwa ploti ya mtu kuiba, na katika hiyo process ya kuiba mmoja wao akashikwa, na aliposhikwa na watu alishomwa, aliwekelewa tairi na akashomwa. Mpaka sasa nasikia wamama hapo wakiongea wanasema, he, huyo hajakufa. My brother, my sister, as you live in this world, it is advisable. Wakati Moses alikuwa anapeleka Wanaisraeli safari, haijawahi fika wakati moja Moses akachukua mkono. Wakati moja alimuua jamaa moja. Kuna wakati alipiga jamaa moja na panga akiwa kwa maandiko, lakini most of the time alikuwa anawatumia watu wa mtu ama anaashiria Mwenyezi Mungu awamalize. Sikia, It is very dangerous kuruhusu katika compound yako, umeshika mwizi kwa compound yako, uruhusu auawe damu yake imwagike hapo kwako. Biblia inasema uende ukagugu maiti moja ikiwa kijijini ama ikiwa sehemu kama hii inaharibu the whole village. It inafanya the whole village unclean. Don't joke. Wakati unapata mwizi anaimba kwako, unashika unamgonga na rungu na kisha unamwagilia mafuta ama unamwekelea tairi unamchoma. You might think you justify your judgment, but there is one commander who is the last person, who is the last God not person, who is the judge of everyone. Never in your life upate watu wa mwizi hata akiingia kwako ndani ya nyumba hii, unaona hiyo tunaita self defense. Ukiukaa vizuri kwa Mungu, Mwenyezi Mungu hata ruhusu maishani mwako ifike kiwango wewe uko na bunduki kutoa uitumie. Trust that and believe in that. Maana maiti moja, tuseme kwa mfano, mtu aje kwa hii ofisi anipige risasi asha nikufia hapa. Kumbuka hii, kuna wakati mmoja nilienda Nyeri na hii kishuhuda nishaitoa. Kulikuwa na ni wakati wa sikukuu. Sasa nyumba zote Nyeri zilikuwa zimeshukuliwa, lodging zote zilikuwa zimejaa. Sasa nikiwa najaribu kutafuta, nikaenda ka lodging, nililipishwa rahisi, sijui nililipishwa 500 kako na huko Majengo Nyeri. Nilipoenda kuangalia nyumba nikapata hakuna, wananiambia zote booked. Wakaelezana hawa wasichana wa kazi, situmpatie ile kanyumba. Hiyo kanyumba nikapewa usiku, waja ninyongwe na maspirit. Mpaka nikauliza, niliamka nikaketi nikauliza Mungu, hii naye ni gani? Kristo akaniambia kuna mtu alikufia kwa hii nyumba, spirit yake haijawahi toka hapa, ikemeo na break na uielezee itoke. Niliketi nikaiombea, nikaibreak, nikaimokomadi iondoke, na kanyumba kakawa free. Sasa wale wakiniambia tumpe ile kanyumba, walikuwa wanajua ni kanyumba kamepawa na mapepo, lazima waniwahi usiku, lakini walininyonga. Ukisikia unanyongwa na mapepo, kuna shida mahali. Ukijiona unalala na mwanamke ama mwanaume kwa ndoto, kuna shida mahali. Ukiona hayo mambo unaonaga unaota naye, sio ndoto tu, kuna reason behind. Hakuna ndoto tu inakujaga tu ati unasikia. Unajua watu wengine nasikia wanasema kushiba kunaleta ndoto, ni sawa, lakini Mwenyezi Mungu aka under control, anaongea na sisi na ndoto. Kuna hii jambo ingine nataka niliaddress. Tumepigwa sana sisi watu wa Central Mlima, ni kama tunapigwa na ile serikali iko Gikomba kumebomolewa, ukikaakaa unasikia kumebomolewa hapa Roysambu kulibomolewa, Githurai kulibomolewa, ukikaakaa kunabomolewa, kubomolewa, kubomolewa. What if? Unajua nyinyi, sisi tukimwazi Mwenyezi Mungu analeta punishment kati yetu. Kuna hii dini tunaita dini yake ama kiama ya Athai. Wao wazee wanamtukana Kristo full stop. Unajua wanaitaka Yesu Kristo kihii kia Maria, which is tukiwa uncouth, which is bad, which is wrong. Unasikia mkikosana na yeye na umeokoka, kama hii mambo ninaongeaga hapa ya kuokoka, utasikia huyo mtu anakuaddress kwa simu anakuita ngui ĩno nĩkĩ ũrauga mitandaoni. Huenda ikawa hii punishment ambayo tunaipata hata haitokani na president, inatokana na utukutu wetu na kutokana na hii dini tulileta katikati yetu ambayo inaitwa ya Dhai. Watu unasikia mtu ati mbuzi ikizaa ikiwa huko malishoni, mzee anafaa ashukue ile tunaitaga thigira na Kikuyu, sijui inaitwaje na Kiswahili, ati unaishukua unaweka kwa karatasi, haiashagwi huko porini, haiashagwi huko malishoni, unakuja kuzika kwa nyumbani. Sasa niambie, mbuzi imezaa ukiwa na huko kwa kulisha, alafu huna karatasi ya kuweka hiyo thigira hiyo, alafu unaiweka kwa mfuko ili ukuje naye nyumbani. Kuna mzee mmoja alifanya hivyo Nyeri na alikuwa mkubwa wa polisi.
So stupid and foolish. Hii dini nafikiri ndio inasababisha Mwenyezi Mungu, nafikiri Mungu hajaniambia, Mwenyezi Mungu akasirike na sisi wana Kenya mpaka anatupiga sisi wa Kikuyu na Mangu. Sikia hii, kuna nyumba nilikuwa naishi Kayole pale Sabasaba, Maria pale Lasta ama Primrose, between Maria and Primrose hapo katikati, between Primrose and Maria hapo na Lasta hapo katikati. Wakati niliingia kwa hii nyumba, kuna mama alikuwa na owl. Mi sikuwa najua hii owl ni ya huyo mama. Sasa siku moja nikauliza watoto wakicheza tu hapo kwa uwanja, ni nani anasikia? Nyinyi watoto, ni nani anasikianga? Sijui, I don't know why hiyo idea ilinitoka wapi. Ni nani anasikianga owl ikilia usiku? Mmoja akaniambia hiyo owl inakuanga ya mama yangu, anaiwekaga hapo kwa nyumba, mganga. Nilipojua kazi ni hiyo, niliombea na nikaikomadi iruke itoke. Huyo mama wakatajirika, dada yake akapata plot na wakajenga kanyumba kidogo, akahama. Sasa mama alikuwa amekatalia, anasema hahami na mzee. Juu mahali walikuwa amepata kanyumba sio standard mzuri. Mzee akachukua vitu zingine akamuondokea na akaenda huko. Mama naye akabaki akakatalia kule. Alipokatalia hapa, baada ya kuona amelemewa kulipa nyumba na mzee halipi, akafikiri afuate mzee. Alipomfuata, kabla hajaenda kwa mzee, akatoka na hiyo owl akaenda naye na huko Meru. Sasa alipofika nyumbani naye, juu ilikuwa imezoea kukaa kwa hii mazingira ya Nairobi, kitu ikaburuka usiku ikaja kwetu. Asubuhi kulikuwa kunanyesha hiyo masaa ya usiku, ikaja ikajishikilia kwa posti ingine hapo ya stima, juu inataka kurudi mahali ilitoka. Naye mvua ikanyesha ikiwa kwa posti ya stima, ikapigwa shock na stima ikaanguka hapo chini. Asubuhi nikaipata. Unajua, tulipokuwa tunaongea na wazee wananiambia hii ni ya mchai, hii ni olu ya mchai, hii kitu si mzuri. Nilitafuta vijana nikaambia mchukue hii takataka mwende mtupe na huko kwa Kwale. Game short. Huyo mama alikuwa mganga, alikuwa na haribu hiyo nyumba ya mwenyewe ili watu wasikae, akae peke yake ili isipandishwe bei. That's the kind of people that wengi tunaishi nao. Hiyo wasee hii wa Bariadha hii wasee ndio wamesababisha Wakikuyu wapigwe, maana wao wazee waki just imagine ujinga, ati mti imeanguka inaenda kupembelezwa. Sasa mnaenda kupembeleza mti na kuna mambo mingi ambayo mnaweza fanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Muti mugumo giko ati ni mũrathiĩ kũhũthaitha na wagwa. Mlijua juzi hii miti imekuwako miaka nenda rudi, hata Kristo kabla hajakuja ilikuwako tu. Sasa nyinyi mmekuja kufanya mugumo God, mnafanya Mungu ati wenu anakaa ndani ya mugumo. Ni ujinga kisasa. Sasa kuna my sister mmoja ambaye namuitanga Shiro. Ajiro nilipoajiriwa hapa Nairobi kakasi kidogo mara ya kwanza, akaniambia nataka nikupeleke laini saba, kuna maombi nataka tuende na wewe. Na hakika tulienda, na kule tulienda maombi kwa mganga, alikuwa anaitwa Nyamando. Nyamando mganga alikuwa. Nilipoingia kwa nyumba yake akaniprofesaia, akaambia my sister, wewe utakuja kuchaguliwa hapa Kenya ukuwe mkubwa, ukae kama miaka 5 bunge, utakuwa mkubwa na watu watakuheshimu.
Na ufalme wako ukiisha, ufalme wa huyu ndugu yako naye utakuja kutimia, lakini utakaa kabla hujatimia. Hey, ni mganga hajaokoka, ni mganga, akaganga na akanena kiuganga, akasema my sister atakuwa mkubwa, na yenyewe baada ya muda akachaguliwa Nyandarua kuwa MP. Sasa yangu ndio imekaa kabla haijakuja, na saa hii ninainusa hapa hivi, ninainusa maana the rate ambayo Mwenyezi Mungu ananitumia na kuombea watu wakiponya, hata mimi inanishangaza na inanifurahisha. Do you know 10% ya watu ambao wananiita wakiwa wagonjwa, at least 7% wanaponywa, mpaka hata wao hawaamini. Mtu anasema miaka ĩyo yothe nyuĩte ndawa, eh? We miaka ĩyo yothe. Kuna mmoja niliombea mtoto wake alikuwa na kichwa kubwa na alikuwa university. Hiyo ugonjwa sijui aliuhitaji, akaniambia nimuombee, tukaomba na yeye so casually, huyo mtoto akaponywa na Mwenyezi Mungu. Nikawaelezea wamemaliza karibu mwezi, nikaelezea endeni hospitali muniletee result ya daktari, na juu muko na zile barua muko nazo, amekuwa hospitali. Akaniambia pastor, hivyo tutafanya, lakini the fact remains, huyo mtoto kutoka wakati ulimuombea mpaka wa leo hajawahi agonjeka. Leo asubuhi hata message iko kwa simu hapa. Kuna mzee amenipigia simu, ameniandikia message akaniambia, pastor, tangu uliombea bibi yangu alikuwa anaanguka anguka anaanguka anguka, anashikwa na kitu anaanguka hivyo. Tangu ulipomuombea, tangu siku ile ulimuombea mpaka wa leo hajawahi anguka. Na akanitumia kitu mzuri, kitu kizuri, kitu kidogo ya kununua chai. Akaniambia nikutumie hiyo angalau ununue chai. God is doing it in a very big way. Mass. Mpaka saa zingine, saa zile ninaomba naitisha malaika wa uponyaji. Huwa ninaona wakati anakuja, ama huwa ninahisi, ama ninaweka wengine ni faith tu ninaweka, najua huyo malaika nimeitisha, nina hakika amekuja, nidungie huyo shindano. Tuseme nini sasa? Ile kitu ninaona inakuja kuniinua hivyo, nilielezewa na Nyamado Muganga, ni hii ministry niko naye, maana ninaona ikipanuka na njia hii, ninatoka hapa naenda naingia hospitali kama Pumwani, huko ni kwa watoto kuzaliwa, ama ninaenda mahali pengine kama Kenyatta, ama najua Mwenyezi Mungu amenielezea kwanza niende Masaini. Hey, kuna mama huwa ananipigia simu anaongeaga na Kimasai, sielewagi. Juzi akanipigia akiwa na dota yake akaniambia, Pastor, huyu ni mamangu anataka umuombee, anajikuna mwili yote. Tunaomba na yeye na mambo inaisha hivyo. Leo usiku kuna maono Mwenyezi Mungu amenionyesha, ame highlight kwangu watu ambao wanatengeneza maji ya kuuza, lakini huyu mtu mmoja kati ya wale watu ambao wanapaki hii maji ako na ugonjwa wa syphilis, ako na ugonjwa wa gonorrhea. Sasa nikamuona akiwa ndani ya mashini kule ndani, wakati maji inakuwa packed. Unajua wao ndio wanafuatilia mpaka ikifunikwa, ikiwekwa inafunikwa, naye anaguza sehemu ya siri, anaguza hiyo kauzaa wakati anaweka maji kwa chupa, anaashiria kidogo. Sasa wakati maji inatoka hivi na mfereji ikiingia kwa chupa, anaguza ile uzaa na inaenda na maji kidogo. Nimeona mtu anafanya hivyo kwa maono na ako na syphilis. Nikasikia vibaya juu hiyo bakteria kama inaingia kwa maji sijui inakufaga na muda gani. Alafu wewe unaenda unanunua maji over the counter, Unakunywa, unagojeka, syphilis inakuingia, watu wenu wote wanasema yeye ni malaya. Motive ya hii ni nini? Ni kuharibia watu wengi maisha yao. Now, the moment you take a glass of water like this one, before you partake, or let me put it like this, when unaomba saa 9 ya usiku, katika mambo ambayo unayaombea, unaweka chakula na maji ambayo kila kitu ambayo itapita kwa mdomo yako unakitakasa in the spirit, in Jesus mighty name, na damu ya Yesu. Whichever utaiti hiyo siku, ukiishika tu hivi inakuwa ime hizo virus na kila kitu ambayo imewekwa ndani yake unaibreak. Maana we kuna mama, yule mama aliniambukisha ugonjwa ya AIDS, alikuwa amelala na watu zaidi ya 300 na ilikuwa revenge. Sasa kuna mama moja alinipigia simu akaniambia, "Pastor, nataka uniombee." Nikamuuliza ni nini baya? Akaniambia nimeshoka. Kwa nini? Niliambukishwa AIDS nikiwa virgin na mtu wangu aliambukishwa na yule alimuoa. Naye alipojua ako na AIDS akasema nitaambukisha kama mapenzi ya shetani. Aliniambia nimeambukisha watu wengi hii AIDS mpaka nimeshoka, nataka kuelewana na Mungu. Na huyu mtu I think alikuwa ameokoka akajazwa na Roho Mtakatifu akamuasi Mungu. Aliniambia I was on a mission to revenge. Nimelala na watu siwezi jua ni wangapi. My brother, my sister, take precaution. Adiweke hazard. Uelezee aliye nyuma yako, mbele si kuzuri, mbele si kuzuri. Maana people are loose, they are out there. Motive yao ni kufanya mambo mabaya, mambo maovu. Huyo mtu akikupatia, mtu anaweza kukupea mkate akiwa ameweka uchafu. Juzi nimeenda mahali nilikuwa nimeenda garage kupeleka gari, ukakuja mama anauza uji na chapo, nikasikia nikiwa ninajaa, nikamwambia mama, weka chai kwa kikombe na uwekee huyu na huyu na huyu. Kuna wale walikuwa wananitengenezea gari, nikafikiri tunakunywa kitu gani. Nikamwambia hebu kwanza, kabla hujaniwekea mimi, weka kwa kikombe ukunywe. Aliweka kwa kikombe akakunywa akakunywa. Nikamwambia hiyo kikombe umeweka hapo niwekee. Hello, people are there outside there, people who are evil. Yule wewe ndiye mzuri. A big number of people are evil. Tunaenda mpaka kwa wahubiri, tunaenda mpaka kwa watu wa kawaida. People are evil. Watu wako na bad thoughts. Eh? Ushaifikiria Mwenyezi Mungu aruhusu roho ya mwanadamu itoke kikinyama kitu kimfano ya kikitutu ambayo mtu anafikiriaga? Roho yako ikitolewa na Mwenyezi Mungu tuonyeshwe vile inakaa kama mnyama, inaweza kuwa mysterious mnyama wa aina gani? How do you think? Anyway, I'm Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ningali ninaenda mbinguni na nimeokoka. Kamwe sijaasha njia na wokovu. Hii mambo na kuona na kuelezea mengi ni yale nimeyapitia, mengi ni yale ambayo niko na experience. Unaona, nilikuwa nataka kupea ofisi watu wao wanakuja kunitembelea. Kunakuja wanaume wengine hapa kwa ofisi wakiwa na nia mbaya, kunakuja wamama wakiwa na nia mbaya. Kati ya 10 people ambao wanakuja kwa ofisi yangu, at least 6 are not genuine. Nikaona let me full stop. Hii nyumba iwe ni studio, na hii nyumba hii ni ofisi, si mchezo.
Huwa ninakuja naingia hapa ninasema, guy, mundu anyitaga hii ithatu secondary ena wabici ta ĩno. Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo hapa, sijui kama itafungua. Hii ndio ofisi yangu na hivi ndivyo inakaa. Hiyo ni parking. Hapa ni hapa ndani niko. Hii ni reception. Hapa ni ofisi ndani. Nafikiri ukimagnify kwa kamera yako utaona hii. Sasa mimi huwa ninasema I like the best. This is the, hapa ndio kuna, hapa unaona nimeweka maua. Hii ni reception area. Hii ni mlango, hiyo ni maua nimeweka, hizo ni viti nimeweka hapo. And like that. God bless you. Evangelist Martin Ndungu. If you live because of our Redeemer Jesus Christ, live at your best. Kula zilizo nono kwa sababu Kristo amekupea. Mi sina mashamba, lakini I would like to live according to what God have given me. Maana naambianga babangu alituachia shamba ya eka 100. Wengi wa wale ambao tumezaliwa na wao hawana leo. Baba alipokufa ni kukula tu. Nimeona watoto matajiri ambao wazazi wao wamekufa, wamekula mali within 10 years, wanakuwa maskini. Watu ambao walikuwa wanaenda na magari kubwa. Kuna mtu mmoja nilienda kutembelea Nyeri, akaniambia nimbebee mtu tukuje naye Nairobi. Huyo mtu wakati tulikuwa tunakuja jiani tukienda, tukirudi na kutoka Nyeri, akaniambia, Pastor, usinione hapa. Mimi usinione hapa. Unajua nilikuwa tajiri, nilikuwa na magari mingi, mpaka nilikuwa na Lexus ile kubwa. Nikamuuliza ni nini ilienda vibaya, akaniambia we, na hata mimi siwezi nikakwambia, lakini naonaga problem might be my mother or my father, I don't know. Ile kitu unafanya siku ya leo ifanye kabisa, maana Mwenyezi Mungu akifika wakati wa kukulipisha utalipa fuli. Na yule ambaye anataka kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu fuli, full stop. Ingia ndani ya wokovu, kuwa mjinga hapo, usitoke, maana hasara ni kwako ukiwa fugufugu. Sijaiona kilio ninasikiaga ikiniguza kama ya mtu ambaye alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu alafu akanyang'anywa. Wao watu wanakuaga na uchungu moyoni. Huyu msichana wetu ambaye nilisema hapa nikapiga kelele juu yake, mi nikiulizwa hatakagi kupona na hatakagi kufanya kazi, na huwa anabadilisha pay bill now and then, now and then, na ni lazima aende kwa mitandao, na akikuja kwa mitandao unaona analia, unaona as if ni genuine. Wengine walikunywa pombe wakaharibu figo zao. Unaona kama Mwenyezi Mungu atakubali mtu ambaye ameharibu figo yake apewe na mwingine? Haiwezekani. Unaharibu yako, unaenda kusumbua mwingine. Kama sio pombe, ile mashakura unakula, unaharibu mwili yako. Alafu saa zile high function, mtu anakaa hapa mitandaoni kila saa kulia akisema ABCD, atuambie kwa nini anabadilisha paybill, na yule mtu atasikia na amwambie hii message nimeongea. Akinikwasa, akiniweka kidole tena hivi kwa jicho, nitaambia watu ile ilisababisha hiyo figo yake ianguke. Nitaambia. Anyway, watu hawana asanti, lakini tuwe na katasi. Kama Judas angepewa wakati wa kutubu, maybe lakini hakukubali. Alipewa, lakini hakukubali. Alienda na pride kiwa kifo. Alafu kitu kingine nilete hii to your attention. Hii character tumekuwa naye siku hizi, mtu akikufa tu tunatembea sote tunakimbia kwenda kumzika. Je, do you know maiti huwa inanajisi nafsi ya mtu? Maiti huwa inakuharibu sense. Sasa wakati mtu mmoja amekufa na ni wa ukoo, nyote mnakimbia. Sometimes tutafanya kama maandiko. Anania na Safira walikuja mbele ya mitume. Mitume wakamuuliza Anania, Anania, ni hizi tu umeuza? Anania akasema sina zingine. Mitume akamuuliza, zikiwa ni zako, zikiwa haujaziuza, hiyo shamba ilikuwa yako, hata wakati ulichukua pesa ilikuwa yako. The problem inaanzia mahali umeamua kupea Mungu, alafu unaficha zingine. Due to that ujinga akakufa. Biblia kuna sehemu inasema sherehe zilifanywa za wiki mzima ili akuje azikwe. Apostle waliita wale Generation Z walikuwa wakati huo, kaambia tokeni muende mshibe kaburi msike huyo. Hata hakuombewa maombi ya mwisho. Hii maombi ya mwisho na hii kuzikwa kiustaarabu, is it biblical? Probably, maybe, but I'm not sure. Sio kwamba niko na fujo, ni kusema tu, ninauliza. Nauliza tu, na ninauliza juu ninajua uko na majibu. God bless you. Na kama yeye ni mgonjwa, nipigie simu tuongee na yeye. Kama kuna mtu wenu mgonjwa, nipigie simu tuombe na yeye. And I believe atafanyiwa muujiza na atatendewa. Nyinyi ambaye mnasimama na mimi, Mungu awabariki sana na abariki kazi ya mikono yenu na apatie kulingana na desires zenu in Jesus name. Evangelist Martin Ndungu ndiye huyu. God bless you all in Jesus. Well, kuna kitu moja nataka kusema hii, na hili jambo ninalisema maana nimeliona. Kuna watu ambao tukiomba nao wanatendewa miujiza. Nilikuwa ninasimama, nimesikia nimeketi, na wakati nimeenda kumaliza video, hata nilikuwa nimesema kwa heri, nikawa nasikia kuna kitu imebaki sijasema. Watu hawa tunaomba na nyinyi na mnaponywa na Kristo na mambo inatendeka, lakini shida hii haiko hapo. How do you see umekuwa na kansa kwa muda wa miaka mingi sana, tumeomba na wewe and for sure you know nimehusishwa ama Mwenyezi Mungu amenihusisha katika kukuombea ili upone, and yet na wewe una decide. Maana tunapigwa sana sisi wahubiri wa kutoka Kenya, una decide kunyamaza na usiniambie, as if it is your right to share with alone. Unaona kama ni haki wewe kunyamaza hilo jambo usiniambie. Hear this. Hata kwa Kristo wakati alikuwa anahubiri hapa duniani, wale watu wote ambao alikuwa anahudumia anawatendea walikuwa wanarudi, na ninaona maandiko moja waliponywa zaidi ya 10 ama tuseme zaidi juu ya 5 na kwenda juu. Walipoenda, kuna mmoja alirudi kuja kushukuru Mungu, naye Kristo akamuelezea, uende kwa madhabahu, kwa hekalu, utoe ile kitu imeelezewa na maandiko.
Just imagine umekuwa na mtoto ambaye amekuwa na kansa miaka yake yote, tumeomba na wewe ili unitie nguvu ni kunipigia simu uniambie, evangelist, uliniombea na mtoto wangu alitendewa na akapona. You have decided to keep quiet. Maana unaona nikikwambia unitumie, nikikwambia ukiniambia amepona nitakuitisha pesa. Hiyo ndio, that's your thoughts. Mimi sikuitishi pesa, lakini ile kitu ninataka ufanye, ukinipea huo ushuhuda, unanipea nguvu ya kwenda. You know, sometimes ninanyamaza, ninasema ninaweza ingia gari juu I know I'm doing it, niende mahali kama Kiambu Hospital masaa ya saa 7, wakati watu wanakuja kutembelea wagonjwa wao, niende nipaki gari kule, nivae mask, niingie hospitalini. Wengine wakiomba na wagonjwa wao, na mimi natembea huko kwa hospitali nikijifanya kuna mtu ninaangalia, ninashika watu mkono, tunaomba polepole. Lakini nyinyi ambayo ninawaombea mmetendewa mambo, mnalete a lot of mkikataa kunielezea, sometimes mnaniweka kutokuwa na hiyo pia ya kuendelea. Sometimes ninaamuka asubuhi ninasema mimi naweza chukua gari niende Kenyatta National Hospital, niende mahali kama Machakos District Hospital, niende Naivasha, mahali kama Naivasha, niende niingie kule niombee watu kama wana hao wakati wa lunch time, alafu nitoke. I know people are being healed, lakini watu wengi ambao ni wanaponywa, wanatendewa na mambo, wako na ujeuri. Wengine hata kunielezewa ametendewa inaonekana haiwezekani. Hebu nikuulize, wakati nimeomba na wewe ugonjwa, ulikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unaenda kufanyiwa operation hospitali, saa hiyo mmeitishwa milioni ili hiyo operation ifanyike, alafu tunaomba na wewe in the midst unapona. Kama mzee mmoja alikuwa Karatina, nilipigiwa na mzee, hata yule alinipigia nilikuwa ameoa huko. Huyu mzee alikuwa ametobolewa, alikuwa anapewa chakula na kapilari na pipe. Tukaomba na yeye akaponywa na Mungu, mpaka daktari akawa anashindwa ni nini imeendelea. Huyu mtu hakuwa na, in fact hakuwa anatoka kwa kitanda, hakuwa na movement, hakuwa anaweza ku make movement, hakuwa anaongea, hakuwa anakula. Tuliomba na yeye kama leo, the following day, leo the following day wakaniambia alianza kufanya mguu kama inasonga, kukaakaa, akaitisha chakula akawa anakula, akatolewa zile kapilari, zile mipira. Sasa huyu mtu angelipa pesa ngapi hospitalini? See this. Na ninataka nikuinform hii kazi ambayo ninafanya, kuna watu ambao ninafaa kuwa nao kama team. Hii kazi sifai kuifanya nikiwa peke yangu. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amenisaidia. Huyu anaweza kuwa mfanyi wako, mtu kama huyu anaweza kuwa mfanyikazi wako. Lakini issue ni wakati wewe unatendewa unakataa kusimama useme nigharamie hii ministry. Saa hii tunaongea na wewe, ningeruhusu nyinyi mkuje kwa hii ofisi, lakini ili mkuje kwa hii ofisi ninahitaji niwe na security hapa. Niulize kwa nini? Juzi niliingia tu mahali, hata si mahali ninajulikana, ilikuwa ni mahali sijulikani. Nikaingia tu kwa hoteli na ikawa yule alikuwa ananiuzia akanijua, akaniambia, "Evangelist, wewe mwega?" Nikamwambia ndio. "Hey, God bless you so much." Akanipe, tukakula na nikashiba na nikatoka. Sisemi alifanya vibaya, lakini wale watu ambao wananifanyia vibaya ni wale ambao wananijua. Mtu anajifanya hakujui, anakufanyia vibaya. Wengine wanakuja kwa hii ofisi wakiwa na vituko na mambo. Sasa wewe, Mwenyezi Mungu aliye ndani yangu, tumeomba na wewe umeponywa ugonjwa ambao ungekuliwa kama milioni 2 na mlikuwa mmezitafuta, mpeleke mtu aende afanyiwe operation. Tumeomba na wewe siku ya pili ya tatu unaniambia mtu ni mzuri, amepona, hana shida. Alafu unaingia kwa simu yako Sisemi kutuma pesa ni makosa. Unaingia kwa simu yako unanitumia 200, unasema nimerudisha shukurani. Umetuma 200, mlikuwa mmeteka kama milioni 1. Pastor, Mungu akubariki juu siitishagi. Sasa niwaulize, mi nataka timu ninafanya kazi naye, maana according to how Mwenyezi Mungu ananitumia siwezi enda peke yangu. Niulize kwa nini mtu atapatana na mimi kwa barabara aniambie, "Pastor, nimekutafuta siku mingi," akuja amenirukia amenishika, mwingine naye anitoke upande wa nyuma anishike. Sasa sitaki bodyguard, lakini nataka watu tutafanya kazi na hao. Ingine ni hii namba yangu ya Safaricom, nataka kuwa na namba ingine ambayo itakuwa ya ofisi. Kila mkipiga simu kuna mtu kwa ofisi, kuna mtu wa kujibu. Hamungekuwa mnanielezea simu zenu hazishukuriwi. Hizi pesa ambazo nyinyi mnanipea ninakosa kurudisha message, maana niko soro. Mungeliingia mchipi ini kule, nikiwa na mtu ambaye ananisaidia kufanya kazi kama personal secretary. Sasa ninampea laini hii, ninamuelezea hii, ushukue simu zote ambazo zinakuja, unielezee na ubook appointment kwa yule ambaye anatakikana akuje, maana wengine wananipigiaga simu tukule story. Sasa nikiwa na personal secretary ambaye ananisaidia, ni yeye nitapea mandate. Hizi simu mnampigiaga na halafu mnanipigia kelele mkisema sishukuagi. Nikiwa na personal secretary nitampea laini ya simu, niwe nikimpea mshahara mwisho wa mwezi, na niwe na kama watatu, watu watatu ambao wanachukua simu zangu, maana mimi zile simu zinaingiaga siku moja kwa simu yangu. Tuseme munipigie simu kama 100, hata mtu mmoja wa kufanya kazi hawezi chukua. Mtu mmoja nimwambie shukulia watu book appointment, wewe unakuja unapiga simu unataka kusema hii na hii. Sasa nikiwa na assist, na personal secretary ataandika chini na akuja niambie huyu nimeona kuna haja ya wewe muombee. Second, kuna watu ambao ninafaa niwaekelee mkono, ile mafuta iliyoko ndani yangu iwe ndani yao, na wao wafanye kazi pamoja na mimi. A group of apostle ama wanafunzi. Hii akina Elijah walikuwa naye, akina Elisha, akina Musa, akina hakuna mtu ambaye alikuwa amefanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Akina John the Baptist alikuwa na wanafunzi. Now I'm standing alone, ninahitaji wanafunzi na karne yetu sio ile ya kuishi kwa ushago. Unashukua sasa, tuseme kwa mfano, mi nasikiaga vibaya wakati ninaona mtu ameajiri mtu na anampea 10,000, sisikii mzuri. Sasa assume nimeshukua madam ama nimeshukua secretary, nimeshukua mtu ambaye atasema ngoja twende na pastor, kunatokeaga kikitu. Maana the more I'm moving, the more watu wanakuwa attracted kwangu juu ya ile gift iko ndani yangu. Sasa nyinyi ndiye nina challenge. We ambaye ushaifanyiwa kitu, simama. Hii ofisi ninalipanga shilingi 15,000 kila mwezi, na kuna mtu alikuwa anasimama na mimi, nafikiri mambo yake imekuwa si mazuri siku hizi. Alikuwa anasimama na mimi na hii ofisi ninalipa 15,000 hapa, ninaweka gari mafuta nikienda kufanya ile kazi ninaenda kufanya. Mi nyumba ya kukaa ni kukodisha, nimekodisha kwangu kuna kuliwa. Sasa zile pesa mingi mnanipea mingi zinaiziaga kwa hii kazi na silalamiki, lakini mahali nimefika na zile simu ninapigiwa na watu kwa siku, tuseme mlikuwa mnanipigiaga kelele ati sishukuagi simu. Pastor usomangi. Do you know kuna message hata siku ya leo sijawahi soma, siko tu kwa platform yangu. Niwe na watu kama wawili wa kuchukua simu na kubook appointment kwenu, ili ukipiga simu kwangu at least iwe inashukuliwa na mtu. Sasa appointment inabukiwa. Sasa ona, mi napigiwa kwa simu saa 6 ya usiku, saa 7 mtu ananiambia nimekuona, mwingine ananiambia niko na mgonjwa saa hii tumepata accident. Mambo kama hayo singekuwa ninalaumiwa. Na wale ambao ni wa kusimama na mimi ni nyinyi ambaye mlikuwa mmechanga pesa kama milioni 2, mnataka kupeleka mgonjwa wenu aende aoperatiwe. Unanipigia simu na wewe the other, tunaomba na wewe within 3 days hiyo kansa imepona. Hiyo pesa yote mnatumia na njia ingine, mnatumia evangelist 500. Asante evangelist, maana Mungu anakutumia na hauitishaki. Nao nimewabreakia ile mambo ninahitaji.
Halo, hii ofisi inakaaga imefungwa. Mpaka wale watu wako kwa hii nyumba zote wanasemaga hiyo ofisi ya Evangel, mpaka wafanyikazi wakajo, nikienda kurenew license iko hapa, wanasemaga hiyo ofisi inakuwaga imefungwa, hatujaipata ikiwa imefunguliwa. Ndio hii, na sio ofisi kidogo, hii sio ofisi. Zile viti nimeweka pale mbele, unaona zile viti hata si washa hata CCTV. Zile viti nimeweka reception hivi za kukaliwa ni kama sita. Mahali reception msichana anakaa, kuna viti kama tatu. Ukiingia kwa ofisi upande huu kuna viti tatu na sehemu hii ninakaa. Mkikuja hii ofisi mkiwa watu saba, nitaweka viti mbili hapa hivi na zile tatu mwingine akae kwa mlango. Hii ofisi si ndogo, lakini siwezi, I'm not able. Ile pesa ninapata kwa mitandao, maana Kristo alinielezea usifanye kazi, nitakupatia chakula. Sasa I have gone beyond chakula, maana nimeanza kuombea watu wanatendewa. Sasa angalia hii, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anataka niende niwaone one on one. Maybe mtu wako ni mgonjwa wako hospitali, Mwenyezi Mungu amenipea kibali, ananielezea enda uombee huyo hospitali. Mimi naakisha gari nakuja mpaka kwenu nyumbani, alafu tunaomba na huyo mtu na anatendewa, alafu unaniambia pastor, barikiwa. Kesho nitaenda. Mitume walikaa pamoja baada ya Yesu Kristo kwenda, na kanisa la wakati huo, kila mmoja mtu alikuwa anaenda kwake, anakuja na vitu, anauza hii, analeta kwa madhabahu, zinagawa according. Mimi na kwa wale ambao washainiita kwa mambo yao, mniambie kama mnalipanga bill tukiwa na nyinyi, unless muinsist. Unless muinsist. Mniambie kama mnalipanga bill tukiwa na nyinyi. Yule mtu ambaye ashaikutana na mimi mahali, wale ambao ninaruhusu walipe bill, ni mimi kukataa. Mimi huwa ninalipa bill ya kila mtu ambaye ananiita katika mambo yake. Sasa now this is the time I need, sitaki bodyguards, lakini ninahitaji secretary kama assistant secretary ama personal secretary ama personal assistant kama wawili. Juu ya zile simu ninachukua. Kutoka hapo, hii ni ofisi. Unatakikana mtu reception ili yule mtu anakuja kuingia. Unajua mimi ndiye nimekataa hii kwa ofisi kuifunga. Watu walikuwa wanakuja hapa wananigojea hapa kwa hoteli, wamekaa hapa wananigojea. Ninasema sikuji. Unakuja kwa ofisi leo, juu waliona ninakataa, wanakuja. Saa hii sasa ninawaiba, ninawatrick, ninakataa kukuja kwa ofisi wiki mzima. Na ndio unaona hii platform yangu siiweki video mara mingi, nimetorekea kwa Saimo. Sasa na wengine sasa wanakuja huko kwa Saimo K sasa. Wanakuja wanajua, oh, wewe unakuja kwa Saimo K. Ndiragukora kuu. Sasa huyu mtu mkipatana naye muanze kuongea hapo nje, hata video sitafanya. Mimi nataka mtu wa kukaa hapo secretary. Now hii ministry mahali imefika. Sasa siwezi nikafunikia. Imeenda kiwango unaombea watu wako na kansa wanapona. Within 3 days mtu anakupea ushuhuda. Si hata mimi nataka nitumikie Mwenyezi Mungu na hiyo gift ili watu wengi watoke kwa mashida. How do you see nikiwa nimeenda Mombasa, niseme nafunga safari naenda Mombasa, nikae wiki mzima niingie hizo mahospitali zote ziko huko, nitaenda peke yangu? Nyinyi ambaye mmetendewa, siongeleshi wale ambao hawajaiona, nyinyi ambaye mmeongeleshwa, nyinyi ambaye mmetendewa kupitia hii ministry, tumeomba na nyinyi. Just imagine, na nitarudia, mlikuwa mmetayarisha milioni 1 mtu wenu afanyiwe operation 1 million, alafu nimemuombea amepona within 1 week, na unanipea ushuhuda milioni 1 mlikuwa mmeweka, alafu unaingia kwa mfuko unanitumia 500. How do you see that? Hey, naonaga hata kuna wakati mi nikienda hospitali mara nyingi ni kitu huwa ninafanya, ninaenda ninaona daktari, maybe nilikuwa nimepeleka mtu wangu, ninaona yule mtu anatibu mtoto wangu ama ananitibia bibi ama anatibu mtu tuko karibu na yeye, huwa ninamtaimu nyuma kidogo, ninamwambia na hii si hongo, shika hii kitu kidogo ukunywe chai. Yeye mzee, kwa nini narudisha shukurani? That is in me. Sijai uziwa hotelini. Wao wasichana wa hoteli ninawaambiaga nikikupea shilingi 1,000 Iwe change ni 500, usiniletee ikiwa 500 imeshikana. Make sure umetoa loose, umepata loose, angalau nikupea 100. Mahali pote naingiaga kwa hoteli, they know that. Wakiniletea ikiwa imeshikana 500, nilikuwa nimekula 500, wananiletea 520. Naambiaga mimi sitaki kukupea coins. Hiyo pesa ukienda nayo ukiniletea, uniletee ikiwa na change, ili nipate 100 nikupee. Au niho tukinyete. Nimekuombea, ulikuwa utumie milioni hospitali, Mungu amekuponya. Alafu uniambiaje? Unaweka, unarudi nyuma unaniambia, "Hey, pastor, nimetendewa haki. Ile project ilikuwa inaenda kuanguka na uliombea imesimama. Nilikuwa ninaenda hasara kama ya milioni 10. Alafu unanitumia 2,000." Ai, tigai itherũ. Ona mũndũ agĩthiĩ kwa mũmaraya nĩatigaga arĩha. Kũu nĩ thĩ ĩno na mũtikaigue gĩthweri. Eh? Sinasikiaga akisema nie nilikuwa nimeolewa na kamutu kakanitesa kakanitesa kakanifukuza. Unaona vile niko mrembo. Nikaenda hivi nikapatana na jamaa mle mzee ako na pesa akanipenda, tukawa marafiki, huwa ninalala na yeye, ameninunulia V8. Umaraya ni mara ngapi? Tatu. Kuna umaraya ambayo utaenda na mtu akupeleke Socialist Republic, mnaenda na yeye Dubai, anakununulia nyumba na anakununulia gari mzuri, na wewe ni mmaraya. Hiyo ni kiwango ya kwanza ya umaraya ambaye anajijua. Kuna kiwango ya pili ya umaraya. Hii maraya ni ile unashika mtu unampeleka na huko hideout, unampea shilingi 500, unampea shilingi 2,000, anabaki akiwa amefurahi, nimeenda na hako kamtu kamenipea 2,000. Na siku hizi mpaka wanaume wamekuwa maraya, maana ninasikia wazee na wao wanatafuta wamama wako na pesa. Nimeenda na huyo mtu amenipea 2,000, nimeenda na huyo mtu amenipea 500, nimeenda na huyo mtu tumeenda hideout, tumefanya ABCD. Hiyo ni mmaraya sehemu tu. Kuna mmaraya mwingine watatu. Wewe unapelekwa kwa kioski, unanunuliwa nyama ya nguruwe, unanunuliwa chipu mwitu, ndio hiyo unakula. Alafu wakati mnaenda maana wewe ni maraya tu, mnaanguka kwa majani huko kwa barabara, mnalala no mukome mutaroha andu mwakinyĩrĩra taka taka ya maraya utoĩ nĩkĩ areka. Na wanaume wanafanya hivyo, msitudanganye. Unawekwa na mwanamama, mnaenda mnaingia kwa gari yake, mnafanya anasa hapo, unapewa 300 unaenda, ama unawekewa pesa kwa wallet. Lakini huu umaraya watatu, huu ndio umaraya hofyo. Unanunuliwa nyama kuota, alafu unanunuliwa madudu wakati hao hawajuangi hata kama kuna lodging. Mnaenda huko mnaingia kwa manyasi. Hiyo ni umaraya ingine ya ujinga. We ukipata tu glasi ya chai shilingi 100 uko sawa. Ukinunuliwa nyama unapiga tu nyama ya nguruwe kishwani, unapiga tu kilo nzima hiyo ama kilo kota umekula. A forgery kind of a prostitute. Mkienda hata hamjui lodging ni nini. Kazi yenu ni kulala huko kwa majani na huko kwa mafefe na kwingine huko. Hiyo ni umaraya saburi ya tatu ya ujinga. Wewe kategori yako ni gani? Na ujue mpaka siku hizi wanaume wamekuwa maraya. Unasikia mtu akisema "Ii, huyo mama ninaendaga na yeye ananipea kama 2,000, 3,000." Hata yeye ni maraya tu. Kuna mmoja nilikuwa najua yeye ako na bwana na anaishi mahali sitasema. Bwanaye alikuwa amewekwa na mtu mwingine huko airport, anaenda naye. Sasa mama huyu anakaa ananiambia, hii siku moja alikuja akiwa wet, nikafikiri akilala niangalie nione ni nini inaendelea. We ni mwanaume mnono kama mimi, Kufa makanga, kufa dereva. Tuthiĩte kũ? Sasa wewe, gift iliyo ndani yangu, Mwenyezi Mungu amekuhudumia, na kama unaona ni simple, si wewe uombee mtu. Ninahitaji mtu ambaye ni mwanafunzi wangu. Wakati ule ninasikia kuna maombi inatika kana mtu, ninapigiwa simu nasema, mtu ananiambia, "Pastor, niko hapa kwa ofisi, hakuna mtu." Nikiwa na mwanafunzi namuelezea kuna mtu kwa ofisi, ingia umuone na muombe na yeye, na katika jina la Yesu I commission you, ukimwekelea mkono apone. Hao ndio wanafunzi, sina mmoja, na Mungu amenikataza kufungua kanisa. Mnaonaje? Si ni nyinyi mnarudi kwa mifuko, sio mimi. Juu mimi mnanipea chakula ya kukula, ndio mnanilipia hiyo ofisi, ile pesa ninapata, ndio ninaweka mafuta nikienda mission, ndio mnasimama na mimi. Lakini sasa hii ministry imeenda beyond, siwezi nikiwa peke yangu, na ni kuna watu huyu na huyu. At least I need a team of three, no, a team of five people, a team of five. I need a team of five people. Maana saa zingine watu wanakuja kwa hii ofisi wako na njaa. Ukiangalia ile mtu unaenda kuombea ako na njaa, ako na watoto wako na njaa, mtakaa hapa mkiongea. Sasa huwa anaitana kwa hoteli inaletewa. Sasa a simple thing like a cup of tea inafaa kuwa inapewanwa.